Tupo na msanii Nay wa Mitego ambaye tumepiga naye story mbalimbali baada ya kushuka kwenye stage pale Tabora, na alifanya show fulani hivi ambao mashabiki zake walikuwa wakiimba naye mwanzo mwisho. Sasa baada ya kushuka tukapiga naye mastori ikiwemo lile la yeye kufungiwa wimbo wake kuto kuchezwa kwenye vituo mbalimbali vya habari, yani kuanzia kwenye maradio, ma TV. Na hii imekuja tu ni ikiwa baada ya muda mfupi yeye kuachia albamu yake ambayo ilipewa jina la Rais wa Kitaa. Sasa kuna mengi sana ambayo yaliendelea na yako huko mitandaoni. Piga naye story kumuuliza kuhusiana na hilo pamoja na mengine ambayo yameendelea kwenye ile show yake ya Tabora.
Safi, Rais wa Kitaa umeiachia na inafanya vizuri.
Yeah, sure.
Tumeona kuna barua imetoka inadai ya kwamba kuna wimbo umefungiwa hutakiwi kuchezwa kwenye vyombo. Hebu tuwaeleweshe Watanzania, ni wimbo ule ambao ulitoka kipindi cha nyuma ama kuna wimbo ambao upo kwenye album ya Rais wa Kitaa?
Nadhani nilikuwa naongea na meneja yangu Maki. Bahati mbaya nilikuwa nimeshasafiri, tumeshakuja Tabora. I think siku ya Jumatatu nitakuwa na cha kuongea. Leo siwezi kujibu chochote kwa sababu sielewi. Yaani short tu wananchi wajue sielewi. Kwa sina cha kujibu sasa hivi. Nikikwambia naweza nikaongea kitu ambacho sina uhakika nacho. Lakini meneja wangu tukishafika tutakaa kikao, tutazungumza na Jumatatu tutakuwa tuna cha kuzungumza.
Barua yote kutoka BASATA umepewa au wito?
Na for well kabisa sidhani. Nilijaribu kumuuliza manager kama kuna barua yoyote imetumwa kwenye email, akaniambia rudi Jumatatu tutakuja kuzungumza. Fanya kazi, maliza, njoo. Yeah.
Kwa wewe binafsi bado hujaiona.
Kwa mimi binafsi sijaona barua mpaka sasa hivi. Yeah.
Na album haijazuilika kokote kuplayiwa kama ambavyo watu wanahisi kwamba album bana, mbona hii hatuwezi kuiplay na shida. Au unawaambiaje watu ambao wameshaipokea sasa album?
Albamu yangu inafanya vizuri kila sehemu. Ni namba 7 Marekani. Albamu yangu ni namba 1 Tanzania, namba 5 Kenya, namba 1 Burundi, namba 3 Argentina. Inavuka boda, ni 2 days. Nachoambia tu mashabiki wangu, albamu yangu inapatikana kila sehemu. Mimi ni mtu ambaye naimba muziki kwa ajili ya Watanzania kote duniani. Ndio sehemu ambayo napatia riziki. Ukinikwamisha, unakwamisha vijana wengi nyuma. Umeelewa? Nimetumia nguvu kubwa sana kutengeneza albamu yangu, watu wamesikiliza albamu. Na ndio maana leo inafanya vizuri. Nimekutajia nchi zaidi ya 6, 7 inafanya vizuri. Haina ukakasi. Ni albamu bora. Kama kuna tuzo zitakuja kutoka kwa ajili ya albamu bora mwaka huu, basi albamu yangu ya Rais wa Kitaa ni albamu bora kabisa. Mengine Jumatatu.
Sawa, wakati kwenye press ulizungumza ukasema wasanii wamekuwa wanapata changamoto kufanya collab na wewe kutokana na aina ngoma zako. Lakini ngoma hizo hizo ukija kwenye show ndo wanao wanaimba zote. Unawapa salamu gani wasanii wenzako?
Nadhani ni watu wazima. Sina haja ya kuambia maneno mengi. Wataendelea kunishangaa kila siku. Mimi nasema na watu wangu. Mimi nawarusha watu wangu. Nikiperform wao inabidi wapangue ratiba zao. Kusema kweli kabisa. Wajifunze tu. Yaani hakuna vitu vingi vya kuwaambia. Ni watu wazima, wanaijua game. Kuna wengine hawapo labda kwa sababu ya kufanya muziki ule ule kila siku. Umeelewa? But mashabiki wetu asilimia kubwa ni maskini wenzetu. Kuna wakati wanapitia wakati mgumu, hawana sauti, hakuna mtu wa kuwasemea. Sisi wasanii tukizungumza wanasikia. Mimi nimechukua hiyo nafasi, mimi nimejidedicate, nimejiweka na Watanzania, na ndio maana taendelea kuwepo kila siku, taendelea kufanya vizuri kila siku. Labda siku nikiamua kuwasaliti Watanzania, na haiwezi tokea.
Sawa, namaliza. Roma alicomment, aliposti kipande chako fulani hivi, alafu mwishoni kikamalizia na uongo uongo, na wewe ukamkomentia pale pale chini kwamba hajaona namna nyingine ya kusupport album mpaka akaposti ile. Kwako uliichukulia aje ile alivyoiweka?
Roma ni mshikaji wangu, huwa tunataniana, lakini labda hata mimi sijui, mimi siko hivyo, ijapokuwa yeye aliposti kama utani, lakini Roma angekuwepo Tanzania kidogo ndio mtu ambaye ningekuwa angalau nashindana naye, ijapokuwa tushafanya show moja mara kadhaa, anajua shughuli yangu. Kwa hiyo nikisema vile lazima imchanganye, lazima akanganyike, lakini anaujua ukweli moyoni. Ni mshikaji wangu, tunataniana sana.
Kwa maana hiyo unasema ndo mtu mwenye uwezo mkubwa kama wewe.
Yaani ndio mtu ambaye akiwepo kwenye show tunaweza tukafikiria so okay, hapa ni nini kinaenda kutokea. Umenielewa? For this time nimwambie tu mwanangu, rudi. Rudi, rudi tuje tuwasemee wabongo, alafu tuseme nao kwenye show kama hivi. Bado hajachelewa, arudi nyumbani.
Rais Stamina mwoga hawezi kuwasemea.
Nani?
Stamina.
Stamina. Aseme nini?
Wananchi.
Kuhusu nini?
Mambo yao haki.
Ipi ushawahi kusikia?
Kwa anataka muoge.